Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, bali sio mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Talemwa Buza, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii nawaletea somo kwa wale watu ambao wamesumbuliwa na majini, wale ambao wamesumbuliwa mashida zao, wale ambao wamesumbuliwa na mizimu za kwao. Kitu ambacho baadhi ya watu wengi hawajaielewa, mizimu za kwenyu inaweza kufunguisha njia zako zote za mapato. Mizimu za kwenyu inaweza kufanya uwe fukara. Mizimu za kwenyu inaweza fanya njia zako zisiwe sawa. Na waelezeni, mnapaswa kukumbuka tambiko za kitambo mababu zetu waliofanya. Babu zetu waliofanya tambiko kitambo hawakukuwa wajinga. Kitambo mababu zetu walikuwa naomba mvua na kunanyesha. Mababu zetu kulikuwa na msimu wa njaa, wanaomba njaa inaisha. Kama kulikuwa na maradhi ambayo haieleweki, walikuwa naomba mizimu na maradhi inaisha. Wazungu wakaenda wakatupotosha, tukatoka katika imani yetu ya Kiafrika, utamaduni, tukaingilia kwa utamaduni nyingine ambayo haifai. Leo hii, narudia tena, leo hii kama unaona unalemewa na maisha, unaona njia zako hazipo sawa, jaribu kurudia mizimu za kwenyu. Jaribu kurudia mizimu za kwenyu. Hakuna kitu ambapo ipo na nguvu chini ya jua juu yako kuliko mizimu ya kwenyu. Mizimu ya kwenyu inaweza kufanya uwe tajiri mkubwa duniani. Mzimu wa kwenyu inaweza kufanya ukuwe fukara wa mwisho duniani usipozingatia tambiko za kwenyu. Sasa hapa ambao naonyesheni ni pale ambapo mtu ambao amelemewa kimaisha na mizimu za kwao, huwa tunafanyia tambiko. Tunakuja hapa tunafanya tambiko, tunaamsha mizimu za kwenyu, tunaziongelesha, tunajua shida yako ni nini na wanahitaji nini, tunawachinjia, tunawakaribisha, unawapa chakula na unaomba pia wakupe chakula, na kwa kweli watakupa. Mizimu zikikubali, kwa kweli zitakupa. Hiyo ni mbinu nyingine unaweza tumia pia kupata utajiri kwa kuuliza mizimu wa kwenyu. Jamani, wana wa Afrika, tusije tukasahau mizimu za kwetu, tusije tukapotezwa tukasahau tambiko za kwetu. Na hapa pia ambao tunatumia kwa kusaidia wale ambao wapo nje ya Afrika, wapo ndani ya Afrika na wapo mbali. Hapa hapa tutaandika jina lako kwenye daftari cheupe na tutaitia pale ndani, na tutahakisha udi, tutahakisha kitesho na tutatumia mkaa. Tukishaacha kitesho tunaweka mkaa, moto wa kitesho tunaweka mkaa, tunatumia ubani mashtaka. Tunaanza kuita viumbe na tunatumia jina yako na mzimu wa kwenyu. Walai, hata kama ulikuwa mgonjwa kiasi gani, ulikuwa mgonjwa umezidiwa kiasi gani, utaamka kwa uwezo wa mizimu wa kwenyu, utaamka. Hapa sio masiala. Hapa ukiandikwa jina utiliwe pale, ni hivyo hivyo utaamka, upende usipende utaamka. Hapa pia ndo tunatumia wale ambao wamewachika, mchumba kakutoroka, sijui mke katoroka, sijui mwanamume akatoroka. Hapa ndio pia tunatumia kwa kurejesha aliyotoroka, mumewe au mkewe. Tutakurejesha, upende usipende, tunakurejesha.
Miladi tuandike jina la kwako tutie pale na tuifanyie sadaka na tambiko zake, walai, na tukuite. Upende usipende utakuja, upende usipende, hiyo ni lazima. Kama kuna mtu ambao kuna tatizo ya kimapenzi, matatizo ya mizimu za kwao, matatizo ya biashara, matatizo njia zake haziwi sawa, na upo mbali na ofisi yetu mali zipo, tunaweza kusaidia kupitia chumba cha mizimu, tukifanya tambiko na kila kitu itakuwa sawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhnillah, tatizo lako itakuwa imeisha.